Shemeji.
Shemeji karibu.
Asante.
Karibu shemeji, karibu ndani.
Ah, mimi sina haja kuingia ndani. Shemeji, mimi mmeo nimemkosea nini? Haji Adam mimi nimemfuata. Nikaongea naye vizuri. Ndugu yangu mimi nataka nimuoe Bi Jamila. Jamila mwenyewe nimeongea naye kaniambia nisubiri jibu. Tukadiskasi vizuri sana. Akaniambia TF 50, nikamwambia hapana, mimi naeka laki kabisa ya barua ili iende kule. Nimemkabidhi. Cha ajabu nakuja kusikia yeye amemuoa Jamila. Huu ni ukatili wa kiasi gani?
Shemeji, mbona mimi hizi taarifa sina na sijui chochote?
Kwanza yupo?
Yupo amelala. Mume wangu. Baby.
Kuna mgeni.
Kuna ugeni.
Sheikh Zuberi, Mohamed Zuberi. Asalamu alaykum. Vipi umemkorofisha, kuna jambo?
Wewe umenikosea, umenikosea sana mimi.
Kuna nini? Nini kimezidi?
Haji, kosa langu nini kwako? Kwa nini Jamila umemuoa amekuwa mke wako na katu mimi unajua kabisa kwamba Jamila mimi ndo mtu wa kwanza kumchagua. Kwa sifa zote zile nilizomsifia Jamila, wewe ina maana ulikuwa unaumia na roho yako, ukaona bora unizunguke. Mbona ulivyonituma jambo lako kuhusiana na mke wako huyu, mbona mimi nilitekeleza vizuri na wala sikukuzunguka? Kukufuata, kukuomba ushauri, kukubali kuwa mshenga wa ndoa yangu mimi, wewe wakwenda kumposa Bi Jamila, ambapo nimekwambia awali kule, nimekwambia mimi nataka nimpose yule binti, na mimi naye tumekaa tukamsifia sana. Kumbe sifa zote zile wewe roho iko na kuuma, ulikuwa unajisikia vibaya. Ina maana mimi kumuoa Bi Jamila akawa mke wangu, umeona wewe mimi kwangu kama nitapata zaidi?
Kwanza mimi nimekuonea huruma kutokana na kazi yako, wewe ni mvuvi. Na nikasema kama ni mvuvi ina maana Bi Jamila hatapata hifadhi vile inavyotakikana. Hey.
Kwa ina maana mimi hifadhi sina, wewe ndo una mbuga zote za hifadhi Tanzania.
Kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe sio kwamba naposa, ni mke. Kwa hiyo nimehifadhi, nimekusaidia ndugu yako.
Unanisaidia, unaninyang'anya toke mdomoni, umenisaidia, umenisaidia nini? Umenikatili.
Kwani hakuna wanawake wengine?
Chaguo langu ni yule.
Sasa shakuwa chaguo langu limekuwa mke kabisa. Muulize huyu, unadanganya?
Hapana. Kweli.
Yeye mwenyewe ndo kataka kusema wewe ndo unanifaa, uwe mume wangu hivyo.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi?
Waalaikum Safi wao mume wangu.
Naam, vipi? Salam, hey.
Salamu. Ndiye mke mwenzangu.
Karibu.
Safi, kwema.
Kwema.
Karibu.
Karibu.
Karibu. Ndo ujivumilie, kashakuwa shemeji yako, ameshakuwa mke wangu.
Haji Adam, tusizikane.
Eh?
Mimi naye tuzikane.
Sheikh Zuberi.
Tusizikane Haji Adam.
Ha.
Mimi leo inaniuma. Mzigo umeingia ndani. Haji tusizikane.
Oh. We baba we, ushakuwa mgogoro huu. Halo.
Haji tusizikane.
Tungezungumza kidogo kwanza basi.
Nyama zimeingia ndani naziona. Tusizikane Haji. Haji tusizikane.
Do, ushakuwa makubwa haya. Hebu njoo tuzungumze kwanza. Karibu. Unakuja kuleta maneno ya karaha kweli nyumbani kwangu, na tunajua hawa ndo wake zangu. Wewe unawezaje wakati kazi yako ni uvuvi? Unawezaje kuwahudumia, kumhudumia mtu kama huyu kweli? Si balaa unatafuta hili jamani. Sheikh Zuberi vipi? Vitu vingine jiongeze.